To my channel. And also press this bell icon.
Mtaalam Baraka Yanga ya kimichezo ni mengi kweli kweli. Nimetoka kuzungumza na Mandala muda mchache uliopita, amesema ya kwamba tabia ya Young Africans tayari imefahamika kuwanunua mashabiki wa Simba na kutaka kuisemea Simba vibaya. Hilo amelizungumza Mandala, nikasema nizungumze na Baraka, kuna ukweli kwenye hili. Zinasambaa picha Mandala akipokea kibunda cha pesa, hii imekaje? Lakini juzi Baraka alionekana akisema Yanga ya msimu ujao ni tishio, ni hatari, wachezaji hatari aina ya kina Girumugisha kutua Tanzania. Mtaalamu,
Kwanza mbona unataka kunisalimia Singano?
Sasa ndio nimekusalimia.
Singano mimi hujanisalimia. Hatujazoea hivyo Singano. Leo tuna mambo mengi leo. Leo watu wa habari, leo watu wa mpira lazima wafurahi.
Sasa ndio nimekwambia,
Leo kuna mambo kede kede, lazima tusalimiane. Unifanye na mimi niingie kwenye interview.
Si nimekwambia
Haona semaje Singano? Sanga. Hawasemaje?
Ndio nilikuwa naanza kusalimia. Upo vizuri?
Nipo vizuri, bi benga, bi baya, bi asla, bi business, king wa makumbusho, mbinga mbinguni nimetoka juzi, tumeogelea ziwa Nyasa.
Binga mbinguni. Binga mbinguni umetoka.
Hapa najiandaa nikaogelee ziwa Tanganyika. Hatari. Ukimwona mwanaume anavuja jasho jua anakata unyonge tena. Nasikia watoto wadogo kelele zao nasikia.
Bana, tuanzie hapa. Mandala amesema hivi, tabia ya Yanga imefahamika, mmempigisha shoti na kumrekodi akiwa anaingia kwenye jengo la GSM akiwa anapokea pesa na ametema yote.
Yeah. Mimi nataka niongee kwenye hii issue kwenye engo ya utofauti. Unajua lazima ujitofautishe na watu, sawa? Na watu unajitofautisha nao vipi? Unajitofautisha nao kwa mawazo, upeo wako wa kufikiri, upeo wako wa kuliona jambo na kulingamua jambo. Sawa? Of course sisi ni mashabiki wa mpira. Kuna mashabiki wa Simba, kuna mashabiki wa Yanga, wapo mashabiki wa Azam na wa timu nyingine. Kuna maisha ndani ya mpira, lakini kuna maisha nje ya mpira. Ndani ya mpira kila mtu anakuwa anajipakulia nyama, yani muamba ngoma huvutia kwake. Lazima kila mtu aishabikie timu yake, aisifie timu yake, atambe na timu yake. Lakini pia kutakuwa na ubishani mawili matatu, lakini yote ya kimpira. Lakini nje ya mpira kuna maisha mengine. Tunapeana deals, tunapeana mawazo, tunashauriana, tunasaidiana. Kuna jumuiya zetu, kuna umoja wetu wa kusaidiana kwenye shida na raha. Maana yake kwamba sisi ni familia, wote ni watu wa mpira tumekusanywa. Ndio maana unaona kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam, kuna Singida, lakini mwisho wa siku kuna TFF ama kuna bodi ya ligi ambayo inazihold zote kwa pamoja. Lakini pia kuna timu ya taifa ambayo inawakusanya wote pamoja. Sasa lengo langu nini kukwambia hivi? Unajua hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama unaposhindwa kujitambua thamani yako, unaposhindwa kujua wajibu wako, unaposhindwa kujua target na plani yako katika unachokifanya ama unachokiamini. Sawa? Mimi kwenye issue ya kina Mandala, kina Kevo na Godi nadhani pia wamemjumuisha huko. Mimi naona kama kwa upande wangu mimi wanachokifanya sio kitu sahihi, kwa sababu wanachokifanya sio kitu sahihi. Kwa sababu sisi ni watu wa mpira, sawa? Kwenye maisha ya kimpira it's okay. Na mara nyingi inakuwa ni baada ya mechi ama kwenye mechi, kwenye matukio ya kimpira huwa ni ruksa kutambiana kwa namna yoyote ile. Lakini tunapokuja nje ya mpira kuna maisha mengine inabidi yaendelee. Sasa kosa ambalo mimi nimeliona na ndio maana nimefikia kusema sio sawa, ni kwa sababu nimeliona kosa kwa upande wa Mandala, nimeliona kosa kwa upande wa Kevo, sawa? Kwa upande wa Mandala yeye alishindwa kutambua kwamba yeye ni mtu wa mpira, sawa? Katika utu wa mpira, matusi, lawama, kebei, maneno ya ovyo ni vitu vya kawaida. Tunatukanwa sana, kila siku tunatukanwa. Kwa sababu gani? Unachokisema wewe kitawanufaisha mashabiki zako, lakini wasiokuwa mashabiki zako kitawakera ama kuwabugzi. Kwa hiyo lazima watareact kulingana na upeo wao na hekima yao. Mwingine atareact positive kama mtu wa mpira, lakini mwingine atareact negative, kimbiemko, sawa, kama mtu tu wa ovyo, sawa. Kwa lazima upokee hayo yote.
Ndio, nakuelewa.
Mandala ameshindwa kutambua ya kwamba wapo nje ya masuala ya kimpira. Tupo nje katika engo yetu ya kiushabiki. Sasa tupo katika real life maisha. Sawa? Mnapoyaleta masuala yenu personal, mnapoyaleta masuala yenu ya kipato, masuala yenu ya maisha, lifestyle na vitu vingine kwa jamii, inakuwa ile picha nzuri. Sawa? Express kwa lengo la kupata deals, express kwa lengo la kupata kujifahamisha kwa watu, lakini usiji express kwa lengo la kujitukanisha, sawa, kujishusha hadhi, kujishusha thamani yako, watu watakuona Tofauti. Hawakupaswa kufanya hii migogoro ambayo wanaifanya. Inafika wakati wanaingiana maungoni, that's not good.
Kwa sababu Mandala anasema walimuita GSM pale, walimuita kwenye ile jengo la GSM kwenda kumpa dili, na kumbe walikwenda kumpigisha shoti.
Ndio maana nakwambiaje, ipo hivi, kuna maisha ya nje ya ushabiki, sawa? Yani wa timu zetu tuna maisha mengine ambayo tunahitaji deals ili tuendelee kusurvive, sawa? Tunafanya biashara zetu, tunahitaji watu, tumeajiriwa sehemu, sawa? Tunahitaji watu, na hata kampuni zinatuamini kwa sababu wanaona kuna watu wanaweza kutufikia, sawa? Sasa yeye amepata mchongo nje na mambo yake ya Usimba, yani sio deals ya kisimba, ni deal ya nje ya maisha mengine, sawa? It's okay kuvolunteer, inapokuja fursa unajitokeza. Ameenda pale kupata deals ni nyingine kabisa isiyohusiana kabisa na mambo ya Yanga.
Hapo hapo Mandala ya kumaliza akasema ya kwamba ile ilikuwa sio dili wala hakuna cha dili yoyote. Alikwenda pale wakamwambia kwamba yeye asemee mabaya timu yake, wakamwekea pesa mezani.
Sasa huo ndio upeo mdogo wa kufikiri na ufinyu wa mawazo. Yaani yeye alihisi kwa kurudi na comeback hiyo atahisi kwamba atalisolve au atajisawazisha ama kujisafisha kwa wanasimba. Of which amekosea, na amekosea sana kwa sababu ameshindwa kuwa mkweli, ameenda kuongea vya uongo. Waliitwa kwa sababu ya deal ambayo ilikuwa ipo kwa ajili ya mashabiki wa timu tofauti tofauti. Kwa upande wa Simba wakamuona wamchukue yeye, wakaenda naye. Zile videos na Mchome pia alikuwa wakaenda naye. Lakini zile videos wakati anapanda anaingia na wakati anatoka, zile zilikuwepo kwenye engo ya kishabiki. Sasa tunapokuja kwenye ushabiki tunakutambiana, ndio zikawepo vile zile video, si umeelewa? Sasa yeye badala ya kureact negative, sawa, ndio maana watu wameamua kuja na yeye kumtengenezea kitu ambacho ni negative. Yeye hakupaswa kureact, hakupaswa kupiga kelele, hakupaswa kuongea, ni vitu vya kawaida, kwa sababu hata ile video ambayo ilikuwa anaonekana anashangilia Chama kuumia, sawa, ilikuwa inaonekana ni video ya kuungwa. Yaani kwamba Mchome ameandaa video yake, lakini mwisho wa siku amechukua kipande cha Mandala anacheza zake mziki na mambo mengine. Mtu mwenye akili angekaa tu kimya, angerelax, sababu mwenye akili anaona kabisa sio kama Mandala anashangilia Chama kuumia, lakini kwa sababu ya miemko yake, kwa sababu ya upeo mdogo wa kufikiri outcomes anachokifanya, ndio maana kimeenda kutokea hivi. Issue imeenda kuwa kubwa, wamefikia sasa mpaka wanaingiana maungoni, wanaongeana vitu vya hovyo, wanawachafua mpaka watu ambao wamewaita kwa ajili ya deals, wanaongelea vibaya. Yani maana yake ni kwamba ni upeo mdogo. Mimi kusema la ukweli, kwenye engo hiyo sioni kama wamefanya sahihi wote, sio Mandala, sio upande wa Kevo, mimi sioni kama wamefanya sahihi, kwa sababu naamini sisi tuna maisha baada ya mpira, sawa? Inabidi tuishi kindugu, tuishi kirafiki. Leo mnachafuana, kesho mnakutana, mnaonekana pamoja. Watu wanaona nonsense, wanaona wapumbavu, wanaona hamna akili.
Ni kweli Baraka, Yanga wana hiyo tabia kama aliyoisema Mandala, kununua watu kuisemea.
Sasa mimi naomba nikuulize swali, Yanga atanunua mashabiki wangapi? Sasa maana mashabiki wapo wengi, atanunua wangapi? Sio kweli hiyo, nikaongea tu kwa kama bounce back. Yaani anataka kufanya malipizi, kujisafisha kwa staili hiyo kwamba mimi mnataka kuninunua si nini, lakini kiuhalisia hakuna, Yanga haiwezi kununua shabiki na hakuna mtu anaweza kumnunua Mandala. Huo ndio uhalisia. Lakini yeye aliona kwamba akiongea hivyo atajisafisha kwa mashabiki zake wa Simba na watu wake wa Simba. Of which amekosea, amelifanya jambo limezidi kuwa kubwa. Si umekosea. Kwa hiyo jambo linaweza likawa tatizo, lakini namna gani utareact ndio unaweza kulidogosha ama kulikuza. Sasa yeye badala ya kulidogosha na kuliua amelikuza kwa sababu ya kile ambacho amereact. Kwa hiyo ndio maana nasema wote wamekosea. Kevo kuleta masiara kuna issue kama ile amekosea, lakini Mandala na yeye reaction yake baada ya ule utani kufanyika umemponza.
Unaambia nini sasa vijana wako hawa kwenye hili game? Unao akina Kevo, mshabiki mwenzako wa Young Africans, lakini Mandala, hii situation inaonekana imekuwa kubwa kweli kweli. Vijana wako unawaambia nini?
Of course nayo ya kuambia kwa sababu Kevo ni mkubwa kwangu katika masuala ya nini ya ushabiki. Nimemkuta kwenye game, Godi Yanga nimemkuta kwenye game na mimi vipo vingi sana nimejifunza kwao, lakini Mandala nadhani nimeanza naye pamoja. Yaani mimi na Mandala tumeanza at the same point, sijui umeelewa, na wote tumetokea Makumbusho. Kwa hiyo nina haki pia ya kumshauri kwamba anachokifanya sio sawa. Aishi maisha ya kimpira, lakini kuna maisha mengine ya nje ya uwanja. Utakuja kujikosesha riziki nyingine kwa sababu ya namna unavyoongea ama unavyoreact baada ya tatizo kutokea. Lakini kwa upande wa kina Kevo, mimi nadhani walikuwa wameongea, wamebase kwenye utani, lakini mwenzao amevyokuja serious na wao pia wakaamua kughadhabika. Ndio nilichokiona. Lakini sidhani kama kulikuwa kuna mwenye lengo baya na Mandala. Kwa hiyo Nadhani kuna muda ufike tujue thamani yetu kwa jamii, thamani yetu kwenye mpira, lakini pia sisi personally tunathaminika vipi na tunabidi tujiexpress vipi kwa watu. Of course sio jambo zuri na mimi binafsi siwezi nikalisupport, lazima nilikemee.
Baraka, juzi ulizungumza ukasema Yanga ya msimu ujao itakuwa ni ya asali na maziwa. Ukasema tema mate chini. Ni kweli Baraka eh? Baraka?
Nyinyi si mnamjua Engineer Hersi? Engineer Hersi ukimkera akujibu kwa maneno, aongeage. Wala ajibu kwa maandiko, sijui aandike bango, hapana. Yeye anajibu kwa vitendo. Mmeongea vitu vingi sana wachambuzi. Mmetukana sana, watu wa ovyo watani mmeongea sana. Sasa engineer anataka kuwajibu msimu huu kwa vitendo. Tunawajibu msimu huu kwa vitendo. Yaani ile Yanga unayoiona ile inatisha pale. Ina Okello ndani, ina Pacome ndani, ina Dube, ina Depu, ina Mudathiri, ina Duke, lakini kuna vyuma vinaongezeka. Mimi nakwambia kuna vyuma vinaongezeka.
Baraka.
Mimi sinakwambia. Mimi nakwambia kuna vyuma vinaongezeka. Niamini mimi. Wewe kwani wewe hujui kama tuna shemegi kwenye nchi? Shemegi umjui shemegi wa taifa?
Shemeji alitoka nje.
Alitoka lakini amenogewa, amekumbuka mahaba ya nyumbani.
Huo ndo ndiye ambaye anakufurahisha zaidi.
Anasumbua huko, anataka kuja. Mahaba anayataka. Kwa sababu hakuna mtu asiyojua quality ya shemegi. Shemegi ana quality kubwa. Shemegi anajua kuwatesa wapinzani. Shemegi anajua kuonesha quality yake kimataifa. Shemegi anampiga mwingi. Kwa watu kumtaka shemegi, kumtamani shemegi arudi, sio swala baya. Na kama unajua lisemalo lipo, kama alipo linakuja. Kwa hiyo mimi sioni shida shemegi kuja jamani.
Stefan.
Jamani shemegi. Na kuna chuma kingine kinaitwa Gilimugisha.
Chuma chengine?
Kinaitwa Girumugisha.
Bana Baraka.
Kile chuma bwana kinajua mpira, kinaweza sana, kina mambo makubwa. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja. Hii ni tenda tofauti na unavyotegemea. Girumugisha ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye ana daraja kubwa, ameonesha performance nzuri. Lakini dawa alilomwekea Girumugisha, sisi Yanga Afrika hatuwezi kuwa wapumbavu. Tunaweza kutoa pesa hiyo kuwakomesha kwamba hela si tunayo, lakini hatuwezi kuwa na upumbavu huo.
Mbona umeanza hivyo?
Unampa mtu bilioni 5, bilioni 5 afu watu wajifike hapo, watu wanampiga urogi, anakaa benchi. We bilioni 5 jana sala. Ah, wewe mimi mwenyewe binafsi sitamani timu yangu itoe bilioni 5 kwa sasa hivi. Sitamani. Bilioni 5, si bilioni 3 plus hapa ya mchezaji, sitamani. Nchi ina vitu vingi, kuna urogi kwenye nchi, kuna wanawake wazuri kwenye nchi. Bado intensity ya ligi yetu mnaijua ieleweki. Kuna wavunja kuni kibao. Mchezaji anakuja umempa bilioni 5 afu anakaa benchi inakuwaje? Umempa 3 bilioni inakuwaje?
Kwa mna mashaka.
Ah, wewe mimi si, kama anataka hizo bilioni 3 plus abaki na ugilimugisha wake, abaki, hatumtaki. Nakwambia ukweli kabisa. We bilioni 5. Bilioni 5.
Kipaji anacho? Anajua boli.
Engineer Hersi ana uwezo wa kutoa hata 10, lakini ngoja, ana uwezo wa kutoa hata 10.
Kumtoa yule.
GSM unamjua? Sasa mtu anajenga uwanja bilioni 300 ashindwe kutoa bilioni 3 kwa mchezaji?
Wanaweza
Anaweza, lakini hatutaki kupoteza hela kiasi hicho. Mimi nakwambia kule hatupo tayari kupoteza hela. Kama watashusha dau fresh Yanga Afrika sisi tunamchukua mtoto. Mtoto anajua mpira, huo ukweli. Lakini kwa dau aliloweka aende Uarabuni huko, maana wale wanatupa hela. Wale ucheze usicheze wanakulipa mshahara. Yanga Afrika hatupo hivyo.
kama Simba wakimnyofoa.
Hawana uwezo abadani. Na hawana uwezo hata walete kwanza Eliza ndo amchukue yule.
Gilimugisha.
Walete kwanza Eliza ndo atangaze dau kwa Girumugisha. Eliza imewashinda bilioni 1 si milioni, kwanza bilioni haifiki. Milioni 800 imewashinda. Hii wiki hii mwezi wa 4 wa 5 sijui. Eliza ipo kwenye meli, haijafika Bongo. Leo huyu unamtaka Girumugisha bilioni 3 plus. Nani kakwambia watauza timu nzima? Yule achukui crown baba. Yule apewi crown. Girumugisha mpe crown, apewi crown yule.
Ila Yanga bana mjamkatia tamaa.
Kama wataeleweka vizuri, watakuja na adabu. Maana Yanga Afrika yenyewe brand kubwa. Yule Girumugisha anapocheza huwezi fanisha na anapocheza na Yanga Afrika ilivyo. Si umeelewa? Akija pesa wenyewe tunamuuza, si wenyewe tunambrand. Alikuja Mayele sasa hivi mnamuona gumzo Afrika. Alikuja Aziz Ki gumzo Afrika. Alikuja Nabi gumzo Afrika. Hiyo ndo Yanga Afrika. Si umeelewa? Sasa Okello hapa tunamtengeneza mwingine gumzo Afrika na duniani sasa hivi. Sasa kwa nini yeye tu atubabaishi? Kama atakubali kueleweka, sisi tunachukua mzigo. Hatuna shida na kiwango chake.
Wapo ambao wanasema shemeji kiwango kimeshuka ndio maana anataka arudi.
Sio kiwango kimeshuka, ligi haifuatiliwi, ligi uwanjani hamna mashabiki. Sasa shemegi kashazoea, usiniumizie.
Shemeji?
Akija taifa pale anasikia usiniumizie shemegi. Shemegi vya mambo yale kabisi, kamisi ubwa wa nazi. Shemegi kamisi maharage ya kukata, kidimbwi kidimbwi yale kamisi hapana.
Ila sio kiwango kushuka.
Stephane Aziz Ki daraja kubwa wewe. Mchezaji wa daraja kubwa yule. Kuna watu hapo walivyosikia nani Stephane Aziz Ki anataka kurudi, washaanza kuingia mapolini kuloga huko. Nakwambia mimi, washaanza kutuma watu kazi waloge.
Kwa Baraka, Simba Yanga ijayo Stephane Aziz Ki, Allan Okello.
Baba Girumugisha, Mungu akijalia.
Usajili wa Girumugisha.
Hatari, yani hatari. Si unajua engineer. Engineer unajua kuna muda anakuja kipesa pesa, afu kuna muda anakuja na maneno yake ya kiushawishi, maneno yake yenye sifa ya uongozi. Anakuanza kukupa project ya Yanga Afrika. Anakuta mpumbavu yule ametusajia sajia watu wake. Sasa hivi engineer amerudi kazini mwenyewe, usajili anafanya mwenyewe na kaamua kukasirika.
Baraka akija Girumugisha inabidi kuna watu watoke ili wampishe Girumugisha aingie. Wewe kulivyoitazama Yanga yako, ni wachezaji gani ambao unaona bana hawa hawatufai kwa Yanga ya msimu ujao, project yetu kubwa hawa hawatufai?
Timu yoyote ile, sawa, unapokaribia msimu kuisha lazima kuna watu waondoke, lazima kuna watu waingie. Si umeelewa? Katika watu wanaoondoka, jukumu ni la mwalimu na viongozi kujua nani anaondoka, nani anarudi. Sijui umeelewa? Sio la Baraka Yanga. Mimi naweza nikasema bwana Pacome aondoke. He? Huku mwenzako akamwambia bwana inabidi atupishe nani baba Babu Kaju. Wewe unasema bwana Aukwasi aondoke, mwenzako anakwambia hata nataka Mwenda aondoke.
Tuzungumze kifootball. Wewe ni mwanamichezo unajua mpira. Kile kikosi chako cha Young Africans, wachezaji wote ambao wapo pale. Wewe ndio maana nimesema wewe unajua mpira. Tuzungumze kifootball kama mchambuzi. Unafikiri ni nani na nani pale atoke?
Mimi kama mchambuzi sasa, kama Baraka Yanga nakuja kichambuzi au sio? Nije kama Wilson Huruma au nije kama Jemedari au nije kama Justin Kesi.
Twende kama mzee wa Jambia.
Mzee wa Jambia chizi yule hajui mpira. Hajui mpira yule, anamchambua vibaya Okello, afu Okello anatoa namba za kutosha. Anamsamanisha eti Okello, anamfanisha Okello kama ni mchezaji wa mechi ndogo kama Ozi. Ozi litangulia amekuwa mchezaji wa mechi ndogo.
Sawa Baraka, twende kiuchambuzi sasa.
Kiuchambuzi. Kwa ndugu yangu nataka mimi nikupe yani tetesi za nani anaondoka.
Sio tetesi, unaona yani kifootball kwamba nani achomoke pale.
Nani achomoke Yanga Afrika?
Ndio maana nikakwambia kichambuzi.
Kichambuzi. Ngoja nikupe sasa mwanangu. Sawa. Pale Yanga unapopaona pale, kila mchezaji amekuja kwa kusudi maalum. Yaani kila mchezaji unaomuona Yanga amekuja kwa kusudi maalum. Kusudi lake likikamilika basi huyu ataondoka. Jibu zuri hilo nimekupa. Jibu zuri nimekupa. Kusudi lake likikamilika. Kuna mtu pale kaja kibiashara, kuna wachezaji pale wamekuja kwa ajili ya kuonesha kiwango kweli kweli, kuna wachezaji wamekuja pale kwa ajili ya kukomesha watu, kuna wachezaji wamekuja pale kwa ajili ya kukera watu, kuna wachezaji wamekuja kwa ajili ya kuonesha Afrika sisi ni wakubwa, sisi tunaweza.
Baraka. Baraka. Baraka.
Kwa hiyo jukumu lake mama likiisha, basi Engineer Hersi pamoja na benchi la ufundi watamwambia bana tupishe.
Na ndio maana nikakwambia kiuchambuzi.
Sasa mimi sijui nani na nani majukumu yao ni yapi.
Buba Jamil vipi? Anatosha kuendelea na Yanga?
Yaani sio Buba Jamili. Wewe unaweza kusema Buba Jamili, alafu mwingine akakwambia bwana Pacome Zouzoua.
Pacome?
Sasa mimi sielewi.
Wewe unavyomuona Pacome?
Wewe unaweza ukasema Buba Jamili, mwingine akasema Pacome Zouzoua.
Sawa, hapo hapo kwa Pacome. Wewe Pacome vipi?
Pacome. Sasa wewe utakuwa na akili timamu kweli umtaje Pacome aondoke? Unanielewa sijui? Elewa basi. Jiongeze.
Mimi nimejiongeza kwamba Pacome
Jiongeze. Basi jiongoze. Pacome, wewe unajielewa kweli Pacome yani aondoke ndani ya Yanga Afrika? Pacome.
kwa kiwango hiki.
Pacome Zouzoua Pedo.
Mimi nimejiongeza, nimeelewa.
Identity of African football, talented player.
Yule bwana sasa hivi hatumuoni uwanjani.
Wanamuita JJ Okocha. Kumuona uwanjani?
Mimi nimejiongeza lakini.
Kujiongeza, umeshindwa kujiongeza vizuri sasa. Umeshindwa kujiongeza vizuri. Wewe ulipata F nyingi wewe. Pata F.
Bana Baraka, Simba wanasema msimu huu ujao na wao tema mate chini. Usajili unaofanya.
Washazoea kudanganyana bwana, mimi timu sitaki kuiongelea, watajiongelea wenyewe. Akina Mandala wapo wataiongelea Simba. Kila siku wanadanganyana tu, wanadanganya, timu linadanganya. Wamedanganywa kadi za wanachama mpaka leo hola. Wamedanganywa Eliza mpaka leo hola. Wamedanganywa kiwanja sio 80% kwa 20 mpaka leo hola. Wamedanganywa wachezaji warefu kama Ngongoti hatujawaona. Wamedanganywa watachukua kombe sijui mwaka wa 4 wanaambiwa watachukua kombe mpaka leo hola. Yanga anaenda kuchukua kombe. Sasa timu hii mimi naizungumzia nini? Huku ina viongozi wawili wawili. Huyu ana wachezaji wake, wachezaji wake. Ya nini mimi?
Baraka, sawa, tumalizie. Lassine Kouma yupo Jangwani.
Lakini yupo.
Yupo Jangwani.
Yupo Jangwani.
Celestine Ecua katoka kwa mkopo.
Kuna wachezaji wametoka kwa mkopo na kuna wachezaji wapo pale.
Warudi wasirudi?
Warudi?
Wewe kwa unakuangalia. Celestine Ecua katoka kwa mkopo. Kouma ndo huyo ambaye anababaika babaika, Andy Boba Boeli kwa mkopo.
Wale waliokuwa kwa mkopo nje siwafuatilii kwa sababu sijajua performance yao ilivyo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wanadhani wale watoa nje wanawafuatilia kwa ukaribu.
ukipewa nafasi warudi wasirudi?
Sasa sijawaona huko performance yao ikoje, maana tumewatoa kwa mkopo ili mradi wakacheze, wakajiboreshe. Sasa mimi sijaona nitawaongeleaje warudi au wasirudi. Kwa viongozi ambao wamewatoa wanawajua na wanawafuatilia watajua. Hawa waliokuwepo hapa ndani ambao tupo nao na wamebaki, sisi tunawaona, tunawacheza, tunawaachia viongozi.
Depu na Dube.
Nani achomoke? Kwa sababu
Sasa timu ina striker mmoja blaza vipi?
taarifa zinaeleza kuna wanafikiri.
Kwa nini mnataka tuondoe wachezaji? Yaani sisi tuna mchezaji mmoja, striker mmoja. Hivi nyinyi hamuipendi Yanga? Yaani timu nzima tuna striker mmoja, Isa Dube au Isa au Depu.
Taarifa zinaingia mna
Hapana, sisi tunataka wachezaji wetu wote wawili. Yanga Afrika inahitaji wachezaji wake.
maboresho wapi ukiangalia anatakiwa yafanyike?
Mimi sina haja ya maboresho, nachukua ligi msimu wa 4 mfululizo, naboresha lini? Namboresha nani?
Tuambie kiufundi Yanga inahitaji wapi maboresho?
Yanga Afrika kwa maboresho kiufundi.
Kiufundi.
Pale Yanga Afrika. Bwana, unajua swali gumu kwa sababu wachezaji wote wana numbers. Ukiangalia namba zao watu wanafanya vizuri. Mimi naomba tu majeruhi yetu yapone. Na wale wachezaji wengine waje.
Nondo Bakari Mwamnyeto aongezewe mtu.
We, usimguse huyo mtu huyo. Omboi huyo, ile ni identity ya makombe baba. Yaani ukimtoa yule umeondoa kombe. We usimguse Bakari Nondo Mwamnyeto.
Si aongezewe mtu.
Nini?
Aongezewe mtu.
Sasa sisi tuna watu wangapi pale? Tuna Mwamnyeto, tuna Yasinki, tuna Baka, tuna Jobu. Jamani, mnataka sisi hiyo hiyo tunafanya charity ya kulipa watu au? Mbona mnatupangia maisha? Sisi tuna watu wa kutosha pale kwenye timu yetu. Ila tu kuna usajili wetu ule tunaofanyaga. Subirini. Yaani kuna ule usajili wetu wa kukera dunia.
Lakini mimi najua wachezaji unaondoka unawajua. Unajua wanaondoka au unawajua?
Kuwajua siwajui, ila najua kuna wachezaji wataondoka.
Unajua wataondoka.
Kuna wachezaji wataondoka najua.
Tubahatishe ambao wataondoka. Mimi na
Sasa siwezi nikabahatisha, unakosea, unaweza kabahatisha afu asiondoke. Ndio.
Abisai Steven ameibuka na kusema ya kwamba ubora wa Simba unatokana na waamuzi. Ahmed Ally niliona aliposti akaandika maneno Ali Shaabani kamwe.
Perfect, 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 perfect. Na mimi nina cha kuongezea pia. Yaani ni kweli ubora wa Simba unatokana na waamuzi. Waamuzi ndio wanaoifanya Simba ionekane ubora. Full stop.
Unaungana na Abisai?
Naungana naye kabisa kabisa. Yaani waamuzi ndio wanaoifanya Simba ionekane bora kwa sababu waamuzi wanaibeba Simba, lakini quality waliokuwa nayo Simba, mama yangu nakwambia, sio ya kufika hapa, sio ya kuachwa alama 2, ingekuwa ishaachwa alama hata 9.
Kwa hiyo waamuzi wanachangia.
Wanachangia asilimia kubwa sana kuifanya Simba ifike hapa ilipo. Magoli mengi tumeyashuhudia ya ovyo ya Simba na yamekubaliwa. Mengi ya ovyo ya aibu ya udhalilishaji tumeyashuhudia na yamekubaliwa mechi za Simba.
Na si ubora wa Simba uwanjani wakina Anse, wakina Chama,
Sasa ubora wa Simba uwanjani yenyewe tu ukikompea Simba mwaka na msimu wa mwaka jana, Simba mwaka jana bora. Ubora gani sasa? Wewe ka Simba mwaka na Simba mwaka jana ipi bora? Angalia numbers. Angalia magoli ambao wamefunga mpaka sasa hivi, angalia point walizokusanya mpaka sasa hivi, angalia competition kwenye ufungaji bora, kwenye assist, compare mwaka jana mwaka huu, simu ipi bora? Simba ipi bora? Sasa hii inakuwaje bora? Waamuzi wanaibeba Simba hii, lakini kingine mipango mingi ya nje ya uwanja, wanaforce kulichukua kombe, full stop na kuongezea hiyo.
Na kuna mipango
Mipango hivi. Hivi.
Simba kuwa bingwa.
Hivi mipango hivi. Mimi ndo nakwambia nchi hii mimi nakupa hiyo. Nchi hii ukitoa Yanga Afrika na mashabiki zake, sio TFF, sio bodi ya ligi, sio wizara ya michezo yenyewe, sio sijui wananchi au kamkumbe, hakuna Azam TV, wote niamini mimi hawatamani kuona Yanga inachukua kombe. Wao wanaamini Yanga ikichukua kombe ligi yetu inapoteza thamani. Wanaona kwamba tumeifanyia mazoea, kumbe wanashindwa kujua ni quality ya Yanga Afrika. Hawa wabovu hawastahili, wanastahili kuendelea kuendeshwa na kukaa mkiani mbele ya Yanga.
Wewe unaamini Simba mbovu?
Mbovu. Si mbovu. Sasa hebu nitajie wachezaji watatu tu ambao wako juu pale wanashindana ya magoli, assist nini, watatu tu. Hamna. Dirisha lao dogo wachezaji mnawasifia, weka namba na za Okello. Hakuna.
Baraka mzee wa Jambia anasema Allan Okello licha bwana ya kufunga
Shamba. Mshamba huyo. Huyo mshamba. Maliza swali lako ila
licha ya kufunga sana Allan Okello si mchezaji ambaye anaweza akajingangamua kwenye mechi kubwa. Mchezaji ambaye
mshamba. Leo nimeona posti yake ndo nikajua kweli yule mshamba inabidi tumrudishe kwao.
mzee wa Jambia
Mshamba inabidi tumrudishe kwao huko Ukuliani huko, mara arudi huko, kashazoea yule kashazoea kuweka mapanga hapa na kuchunga ng'ombe. Full stop ndo kitu anachokijua, sio kuchambua mpira. Niambie kwa nini? Kafika mbali anakuambia eti Okello ni mchezaji mdogo kama Mesut Ozil. Mesut Ozil mchezaji aliongoza kumpa assist Cristiano Ronaldo na kuwa mchezaji bora kuchukua Ballon d'Or back to back. Kabla ya kuondoka Marcelo, kabla ya kuondoka nani Mesut Ozil, ndo Marcelo anakuja kumpa assist nani Cristiano Ronaldo. Je, kipindi Ozil anampa Ronaldo assist, anafunga kwenye mechi kubwa. Sawa, anakuwa mchezaji wa big moment.
Anakusanya tuzo mbalimbali na kuipa heshima Real Madrid. Sawa? Je, nikuulize swali, zilikuwa mechi ndogo zile? Unasemaje Okello ni mchezaji wa mechi ndogo kama Mesut Ozil? Hajui mpira mshamba. Okay, kwanza Ozil wenyewe kamwangalia wapi? Kwa na njilinji kuna mpira huko. Kamwangalia wapi Ozil? Kamwangalia wapi? Mara huko kuna TV huko vijijini kwao. Sasa anatokea mara mjini. Yule vijijini ndani ndani mipakani huko kwenda Uganda sijui ndo anapotokea yule.
Bwana, miongoni mwa mchambuzi
Hakuna mchambuzi bwana, mshamba yule. Mesut Ozil mechi nani wapi? Mechi nani ya Brazil wanakufa goli 7, anapiga assist 3 kwenye mechi moja na goli 2. Mesut Ozil huyo, ndani kuna Kaka Ricardo, ndani kuna Neymar Jr, kuna Fabio nani yule Luis David Luiz. Si umeelewa? Brazil kweli wanakula chuma 7, kina Coutinho hapo ndani. Mesut Ozil anang'aa yetu dimbani pale. Anapiga mipasi 600 na anafunga. Leo hiyo unasema eti mchezaji wa mechi ndogo chizi yule, anajielewa yule? Anajielewa yule? Yupo sawa yule? Mimi ndio maana nakwambia sasa hivi inabidi tu, mimi naomba bodi ya ligi TFF zije na utaratibu wa kutoa ithibati kwa wachambuzi. Waanze na huyu mchambuzi wao Maandazi Mchwala, huyu nani mzee wa Jambia. Hamna mchambuzi, ni mpotoshaji. Akachunge ng'ombe kwao huko. Nakwambia ukweli, hamna mchambuzi. Okello unasema sawa sawa na Mesut Ozil mchezaji wa mechi ndogo, hiyo ni akili. Mourinho anauzwa Mesut Ozil, anakwambia mimi ndio sababu ya kuondoka Madrid. Wewe unasema Ozil mchezaji wa mechi ndogo? Akili ipo kweli wewe? Na za ndani nakupa sana. Bodi ya ligi wanataka watoe ithibati kwa wachambuzi. Kigezo namba 1, ulimchambuaje Okello wakati anakuja na alivyocheza mechi mbili tatu za mwanzo? Kama ulimchambua chambua vibaya ukaongea ongea ovyo shit, wanajua kabisa hamna mchambuzi, mkaa pembeni, ithibati upati. Kigezo namba 1 cha kumchambua, cha kupata ithibati kwa wachambuzi ni ulimchambuaje Okello wakati anakuja na baada ya kucheza mechi mbili tatu.
Bana Baraka, tumalizie na hili. Una Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama, una Allan Okello, una Faisal Salum Abdalla. Kuna ile kauli wanasema uza mmoja, mwingine mwanzishe, mwingine weka benchi.
Of course umetaja wachezaji ambao ni daraja la juu kabisa kwenye ligi yetu. Tukimzungumzia Clatous Chota Chama ni mchezaji mwenye daraja la juu, amesha prove kwa muda mrefu, amekaa kwenye ligi ya NBC Premier League takriban misimu 6 kama sio 8. Kwa hiyo amecheza Yanga, amecheza Simba, amecheza Black Stars Singida. Kwa hiyo ni mchezaji anayejua ligi ya Tanzania vizuri. Ndio maana unakuta anafanya kile ambacho anakitaka kukifanya. Lakini unapokuja kwa Faisal Salum Feitoto, ni mchezaji top talented, ni mchezaji mzawa mwenye daraja la juu sana ambaye taifa tunajivunia. Na ukweli ni kwamba consistency ndio siri yake ya mafanikio. Ameweza kufanya akiwa Yanga na mpaka leo yupo Azam anaendelea kulindima. Yupo Lesa Shumu, yupo Azam na anakiwasha kiasi kile. Angekuwa Simba au Yanga, kwa ni mchezaji wa daraja la juu. Lakini ukija kwa Wonder Kid Allan Okello, master magician, the new species in NBC Premier League, the fantastic player, Georgias man,
Master Allan Okello.
Maestro. Amekuja dirisha dogo, ana assist 9, magoli 11. Sijui umenielewa? Kaja dirisha dogo, assist 9, magoli 11, na anavyoonekana ana moto kweli kweli, yani hao mashujaa wajiandae huko. Sijui umenielewa? Ni mchezaji ambaye walikuja wakaongea maneno mengi ya ovyo, lakini niliwaambiaga kwenye interview zangu kwamba ametoka kwenye ligi ambayo ina intensity ndogo ukikompare na ligi yetu, lakini daraja na quality yake ni kubwa, ndio maana engineer alichukua private jet kumfuata. Kinachowafanya mumseme Okello na mumbeze ni kwamba mlikosa pesa ya private jet kumfuata. Laiti mngekuwa na pesa ya kumfuata na private jet, yule mchezaji mngemchukua na mngemtaka, lakini kwa sababu mlikosa, sasa anaonesha uwezo wake na quality yake. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, ukiniambia anze nani, namba 1 kabisa na kumuanzisha uwanjani Allan Okello, fundi wa mpira. Sawa. Sabu nani akae? Faisal Salum Feitoto pale. Tena sio sabu ya kuchelewa. Kipindi cha pili tu anaingia yeye.
Anatoka Okello anaingia yeye.
Alafu mchezaji ambaye kwenye benchi langu hawezi kuwepo, ukinitajia watu ni Clatous Chota Chama. Kwa sababu gani hawezi kukaa?
Hawezi kukaa benchi.
Niambie kwa sababu gani? Namuuza kwa sababu ni mzee, umri umeenda. Sawa, hii ligi kashaizoea sana. Imefika wakati anacheza anavyojisikia yeye. Sawa, mchezaji mwenye miaka 35 plus wa nini kwenye NBC Premier League? Sawa, aliyafanya makubwa lakini kwa miaka ya nyuma. Sasa hivi ni zama za vijana, achia kina Faisali, wachia kina Allan Okello, kina Depu, wafanye ya kwa kina Chobwedo. Kwa sasa hivi mimi ukiniwekea Chobwedo na Chama naenda na Chobwedo. Ukiniwekea Chobwedo na Chama naenda na Chobwedo.
Wewe Baraka.
Nakwambia ukweli, Chobwedo kaishika TRA mgongoni kuanzia msimu unaanza. Chama kaanza kuibeba Simba mechi 4 5 za nyuma hapa.
Kwako Kwa Chobwedo ni bora.
Alikuwa wapi kipindi chote? Chobwedo ni bora kuliko Chama kwangu.
Baraka.
Nakwambia ukweli, Chobwedo ni bora kuliko Chama. Umri mdogo, sawa, hana work rate kubwa uwanjani, sawa, ana pace kubwa uwanjani, sijui umeelewa, anajitoa. Lakini pia kuanzia mwanzo wa msimu mpaka kufikia leo pale wapi TRA, Chobwedo ndio mchezaji anayeipambania timu kuliko yoyote. Je, tuje kwa Chama? Mechi takriban 13 zote alikuwa hajulikani alipo. Baraka kuika juzi anatafuta mkataba na sasa hivi kashajivunja. Kasikia Allan Okello huko anawasha moto, anamwambia madokta, jamani naombeni mnitie hata shindano ya ganzi nirudi uwanjani. Huyu jamaa mtoto ana hatari, nataka nishindane naye. Watu wanamwambia atakuua dogo.
Baraka, tumalizie na hili. Nani anastahili kuwa MVP wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Ukweli mimi hapo option ni mbili tu, either Feisal Salum Fei Toto ama Allan Okello. Mpaka sasa wakiendelea kutengeneza numbers, hao watu wawili wote wana deserve kuwa MVP wa msimu, Allan Okello na Feisal Salum Fei Toto. Kwa hiyo tuwaangalie hapo, kuna kigezo cha ubingwa kitatumika, sawa. Itatumika kigezo cha magoli, assist, lakini contribution yako, mchango wako kwenye timu ni upi? Lakini hao wengine sidhani kama wanaweza kuwa na thamani hiyo.
Baraka, shukrani sana ndugu yangu.
Yes bwana, asante sana.